Kabisa kwa kudefine what is vision na what is divine guidance. Kwa hiyo vision is the discovery of God's purpose for your life.
Mm.
It is not just a dream or ambition but a revelation of divine plans. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba ule uwezo wa kutambua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, hiyo ndo tunaita vision, na sio ndoto tu au sio matamanio ya kufanikiwa, no, lakini ni ufunuo unaopata juu ya mpango wa Mungu katika maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo tunasema huyu mtu ana maono ni pale ambapo umeweza kugundua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini vision ili iweze kutumia inahitaji kitu kinaitwa divine guidance. Unahitaji uwe na guidance, ni mwongozo, mwongozo wa kimungu, divine. Nasema is the ability to follow God's direction in fulfilling the vision. Unaona eh? Kwa hiyo ule uwezo wa kufuata utaratibu ambao Mungu anakupa ili uweze kufikia hayo maono ulionayo, ndio tunasema ni divine guidance. Kumbuka, kila mtu hapa duniani anapozaliwa kuna maono Mungu ameweka ndani yake. Anasema lakini uwezo wa kufulfill hii vision lazima huwe una kitu kinaitwa divine guidance, mwongozo wa kimungu. Tunasema ni ule uwezo, ability to follow God's direction in fulfilling the vision. Kwa hiyo ili uweze kufulfill vision ulionayo lazima uwe na mwongozo wa kimungu. Nikakwambia kumbuka kwamba mtu anapozaliwa Mungu huwa kuna maono ameweka ndani yake ili huyo mtu aweze kuyatimiza hapa duniani, si ndio? So tukasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo hii ni maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani ya Yeremia. Kwa nini? Kwa sababu Yeremia alikuwa anakataa, anasema mimi ni mtoto mdogo. Mungu akamwambia usiseme wewe ni mdogo, kwa maana utakwenda kwa wafalme. Umeona eh? Kwa hiyo uwezo wa kujua maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu ndio tunasema vision.
Mm.
Sio sawa sana na ndoto. Mtu akwambia ndoto zangu ni kile tu mtu anawaza anahisi labda amekiota au la, no. Uwezo wa kujua kwamba ni the ability to discover what is the God's plan on your life, ndio tunasema hiyo tunaiita vision. Lakini pia Paulo anasema tazama Bwana aliniita kuwa nabii wa mataifa kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Umeona eh? Alafu anasema alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Umeona eh? Kwa hiyo Paulo anasema Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yangu. So sisi watu wanamwangalia Paulo before, kabla hajawa converted au hajageuzwa kuwa Paulo, kipindi akiwa Sauli alikuwa anawaua Wakristo, lakini Mungu alichokuwa amemuitia sio hicho. Wakati Paulo amekuja kugundua kusudi la Mungu alilomuitia, akageuka akawa mtume wa mataifa. Na Paulo anasema tangu tumboni mwa mama yangu, umeona eh? Akaniita kwa neema yake, alinitenga. Kwa hiyo mtu anakuwa separated since when he was born. Umeona? Kwa hiyo every believer, kila mwamini ana special divine assignment ambayo Mungu amemuitia.
Mm.
Na pale ambapo utakuwa unatembea nje ya God's vision, inakufanya upitie changamoto nyingi, unapitia magumu mengi. Kwa nini? Kwa sababu divine direction ndio inakusaidia wewe kuweza kuwa na rest kwenye maisha.
Mm.
Anasema uso wangu utakwenda pamoja nami, nami nitawapa raha.
Mm.
Nakumbuka wakati Musa anamwambia kama hutakwenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Mungu anaambia my presence shall go with thee and I shall give thee rest. Kwa hiyo hiyo ndo definition sahihi ya vision pamoja na divine guidance.
Amen.
Vision ni ndoto, eti ni ndoto. Vision ni maono kwa Kiswahili maono, na tunasema ni uwezo wa kuweza kugundua maono ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu, kuweza kugundua lengo la Mungu la wewe kukuumba.
Oh, no. Mm.
Tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Okay. Lakini pia sasa, je, Mungu anatuongozaje katika kufikia haya maono tulionayo? Mungu anatuongoza kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni kupitia neno lake. Nikisoma hapa kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, anasema neno lako ni taa. Let me find it.
Ya miguu yangu.
Yes, na mwanga.
Nishika hapo mbele.
Zaburi ya 100, ngoja tusome.
Haya
Zaburi ya 119. Sasa neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Kwa njia yangu.
Umeona? Kwa hiyo Biblia ndo kitabu cha msingi ambacho kinatoa mwongozo ili mtu aweze kugundua na kufulfill hiyo vision alionayo, hayo maono alionayo. Utahitaji neno la Mungu kuweza kulitumia ili uweze kugundua na uweze kufulfill, kuweza kuhitimisha au kuweza kutekeleza hayo maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini utashangaa kwamba sasa hivi watu hawasomi Biblia, watu hawako tayari kufungua Biblia zao na kutafuta nini Mungu anachosema juu ya maisha yao.
Amen.
Umeona? Kwa sababu utaangalia, je, Mungu amesema nini kuhusiana na hili swala? Kwa mfano mimi naangalia kwenye elimu, let's say naangalia, je, Mungu amesema nini kuhusiana na elimu? Kwanza kabisa tunakuta anasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, mkamate kwa sababu huyo ni uzima wako.
Amen.
Umeona? Ehe. Lakini naona bado kwenye Biblia kwamba kuna vijana walikuwa wanasoma kama mimi na Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kwenye Danieli sura ya kwanza. Walikuwa wanasoma Biblia sasa kwa habari ya hao vijana Mungu aliwapa akili na maarifa katika mambo yote, na Danieli akampa kipawa cha kufumbua ndoto. Umeona? Na walikuwa wanajifunza elimu ya Kaldayo kwa miaka 3. Same applied kama mimi ninavyosoma degree for 3 years. Lakini tunaona wale vijana ambao walitembea na Mungu. Je, ni nini ambacho walifanya? Kuna vitu walianza kujitenga navyo tangu mwanzo. Kwanza kabisa walianza kukataa kula chakula cha mfalme. Kuna vitu walijitenga kabisa kwamba sisi hatutafanya hichi kitu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Lakini baadaye tunaona matokeo kwamba wanapokuja kusimamishwa mbele ya mfalme, that means wanapokuja kufanyiwa interview, wanaonekana kwamba ni mara 10 bora kuliko wale wengine. Why? Kwa sababu ya vile vitu walivyofanya. So na mimi nikitaka kuwa na outstanding performance, lazima niangalie kwenye neno la Mungu. Je, Mungu ameongea nini kuhusiana na elimu?
Nasemaje? Yes.
Umeona? Maana hao Danieli wenyewe sio kwamba walikuwa wamepewa tu material kutoka juu kwamba vichwa vyao vimejazwa tu neno. No, walikuwa wanasoma. Danieli anasema mimi Danieli kwa kuvielewa vitabu, sio kwa kuvielewa tu, kwa kuvisoma vitabu nimeelewa kwamba muda wa kukaa utumwani umeisha. Vitabu gani? Alikuwa anasoma kitabu cha Yeremia. Kwa hiyo jamaa alikuwa anasoma. Umeona? Unaangalia, je, katika kazi Mungu amesema nini kuhusiana na kazi? Asa nitabariki kazi za mikono yako. Umeona? Katika safari Mungu amesema nini? Anasema nitakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele.
Na
Kwa hiyo kila kimoja unaangalia Mungu amesema nini. Kwa hiyo Bible au neno lake ndo kitabu cha msingi au ndo mwongozo wa msingi wa kutusaidia sisi kuweza kugundua Mungu, maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu na namna ya kuyatekeleza.
Mama.
Lakini njia ya pili ya kwamba je, Mungu anakuongoza vipi?
Amen.
Mungu anakuongoza by the voice of the Spirit. Umeona? Kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Na Mungu bado anaongea mpaka leo, watu wasidanganye. Mungu bado, mtu mwingine anakuambia Mungu alikuwa anaongea kipindi chetu cha Biblia. No, Mungu anaongea mpaka leo kupitia Roho yake Mtakatifu. Watu wakaambia ni kipindi hicho cha Agano la Kale ndio tulikuwa tunaona Mungu anaongea wazi wazi, anatokea pale anamuita Samuel, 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 uko wapi? Unaona, Biblia inatuambia Musa alikuwa anaongea na Mungu kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Unaona? Lakini sasa hivi anaongea kupitia Roho yake Mtakatifu. Na tumeona kwenye Agano Jipya kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9. Let me read for you. Matendo ya Mitume 8:9. Anasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapa kwanza no, sio 9, ni 29. Anasema Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Na hii ilikuwa nini? Ni Filipo na yule towashi wa Ethiopia.
Kwamba towashi alikuwa anasoma kitabu cha Isaya lakini hakielewi. Umeona? Roho wa Mungu akamwambia Filipo, sogea kwenye hilo gari na ushikamane naye na utembee naye. Umeona? Uungamane naye katika kumwelekeza. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa anaongea na Filipo juu ya mtu mwingine. Lakini sio hapo tu, hata Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 19 anasema, na Petro alikuwa akiyafikiria yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Hii ilikuwaje? Ni wakati amelala akapata maono kwamba pazia limetoka kutoka juu mpaka chini. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa ni Cornelius.
Pasuka.
Cornelius alikuwa ni mtu ambaye anaomba na kutoa sadaka, na sadaka Biblia inatuambia hivi, alikuwa anatoa kwa ajili ya kuwasaidia watu na kujenga masinagogi. Umeona? So wakati anaomba Mungu akamwambia tuma watu watatu waende mpaka hivi. Petro alikuwa wapi? Simoni Petro. Ehe, waende mpaka Yafa ambapo Petro ndo alikuwepo. Umeona? Waende wakamuite Petro. So wale watu wakiwa njiani wanaenda, Mungu akamletea maono Petro kwamba kulikuwa kuna pazia limetoka ni zulia limetoka mbinguni mpaka duniani pale alipo. Alafu kulikuwa kuna wanyama wa kila aina. Mungu akamwambia chukua mnyama ule. Petro akasema hapana, mimi siwezi kula kitu ambacho ni najis. Mungu akamwambia usiite najis kitu ambacho Mungu amekiumba. Lakini ni kwa nini alimwambia hivyo? Ni kuhusiana na habari ya watu wa mataifa. Walikuwa wanaamini kwamba watu wa mataifa au Gentiles hawatakiwi kupokea neno, hawatakiwi kuchangamana nao. Umeona? Wao wanatakiwa tu wakomae na watu wa Yerusalem au watu wa Wayahudi peke yao. Kwa hiyo Mungu alipomtokea ilikuwa ni warning kwamba aweze kutembea pamoja nao, na Biblia inatuambia kwenye ule mstari wa 19 ndio anatuambia na Petro alikuwa akiyafikiria yale maono, Roho akamwambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea, umeona? Akamwambia wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Roho anaongea wazi wazi. Kwa hiyo namna gani Mungu anatuongoza kuweza kuelewa maono au kuweza kujua maono na namna ya kuyatimiza ni kupitia Roho wake. Petro alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mhubiri, lakini namna ya kuhubiri Roho ndo alikuwa anawaongoza. Tumeona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sehemu nyingi Roho alikuwa anawaambia nitengeni watu kwa ajili ya kwenda kuwahubiri mataifa. Umeona? Roho akachagua Petro na Paulo na Barnabas. Sijui tunaelewa? Kwa hiyo Roho wa Mungu anaongea, lakini namna nyingine ambayo Mungu anatuongoza ni by the witness of the Spirit, ambapo tunasema ni ile kusikia ndani, sauti ya ndani au unapata amani ya ndani wakati Mungu anakuongoza.
Ndio.
Maana Biblia inatuambia hivi, kwa maana Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hiyo iko kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Think tusome tu for reference. Warumi 8. Asa Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa hiyo namna nyingine ambayo Mungu anaongea ni ule ushuhuda ambao unaisikia ndani yako, utaisikia amani Roho wa Mungu akiwa anakuongoza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, lakini namna nyingine sasa ni kupitia visions, maono. Unaona kabisa maono. Umeona? Kwa hiyo muda mwingine Mungu huwa ana reveal his plan through supernatural visions. Supernatural vision. Hiyo ilikuwaje? Hiyo unaikuta kwenye wakati hata Paulo alikuwa anaelekea kule Damascus kuangamiza Wakristo, tunaambiwa akaona maono. Lakini pia sio Paulo tu, nimesema namna nyingine ni through vision, ambapo tunasema Mungu anatufunulia mpango wake katika maisha yetu through supernatural vision. Hiyo unaipata kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9 na wa 10, ambapo ni Paulo akiwa amelala. Let me read for you. Matendo ya Mitume 16. Sasa Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia akisimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Wakati wa usiku. Hapo mstari wa 17, basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema watu wa Makedonia. Kwa kupitia yale maono akaweza kujua kwamba huu ni mpango wa Mungu wa sisi kuelekea huko. Kwa hiyo wakatoka wakaenda. Umeona?
Amen.
Sisi tumeelewa. Kwa hiyo namna Mungu anatuongoza, namba moja ni kupitia neno lake. Namba mbili ni kupitia sauti ya Roho Mtakatifu ambayo utaisikia kabisa. Biblia inasema utasikia sauti nyuma yako ikwambia njia ndio hii, ifuate, kwenda mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Lakini namna nyingine ni kupitia ushuhuda wa Roho. Kumbuka Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini namna nyingine ni kupitia hizo supernatural visions, maono ambayo Mungu anayatoa. So
Amen.
utakapofuata maelekezo kutoka kwa Mungu, hii inakusaidia kuweza kufanikiwa katika maisha au katika huduma, katika chochote unachokifanya. Kama unafuata maelekezo ya Mungu, basi success is guaranteed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini naendelea sasa. Foundation au msingi wa divine guidance au msingi wa kupata mwongozo wa kimungu. Ili uweze kuaccess mwongozo wa kimungu, lazima uwe una strong spiritual foundation. Sijui tunaelewa? Strong spiritual foundation ili uweze kupata mwongozo wa kimungu. Na hii strong spiritual foundation au msingi imara wa kiroho unajengwa kwa kwanza kabisa ni kuwa committed katika mahusiano yako wewe na Mungu. Kuwa na mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Umeona? Kuwa committed.
Amen.
Yes. Lazima una haya mahusiano yanajengwa kupitia nini? Kupitia kusali pamoja, kupitia kusoma neno. Kwa sababu neno, tunasoma neno, neno linatupelekea kuomba. Unasoma neno ili upate cha kuomba. Kumbuka, maombi yanayokubalika au effective prayer, sio yanayokubalika tu, effective prayer ziko za aina mbili.
Mm. Mm.
Namba moja ni word based prayer.
Mm.
Kumbuka, kwa nini watu hawapati? Kwa sababu hawaombi.
Mm.
Na kwa nini wakiomba hawapati? Ni Yakobo sura ya 4, wanaomba ili kutimiza tamaa zao wenyewe. Umeona Yakobo sura ya 4:1 mstari wa kwanza pale mpaka wa 3 I think. So ili uweze kupata hicho kitu ambacho unakiomba, lazima uhakikishe kina align na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu unaweza ukayapata kutoka kwenye neno la Mungu.
Mm.
Na ndo maana nimesema kwanza, effective prayer ziko za aina mbili. Namba moja ni word based prayer, ni maombi yanayotokana na neno. Lakini namba mbili ni speaking in tongues, kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Kumbuka kwenye Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 8 mstari wa 26 inasema, kadhalika naye Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Kwa hiyo kati ya udhaifu ambao wanadamu wanao ni kwenye kuomba. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia. Tena anasema anatusaidia kwa kuugua, mstari wa 27, kwa kuugua. Umeona? Kusikoweza kuelezekeka. Umeona? Kwa kuugua. Ili nini? Atuombee sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kumbuka Biblia inatuambia hivi, mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia wala moyo wa mwanadamu haujawahi kutafakari, hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, nasi ametufunulia kwa Roho wake. Umeona? Hiyo ni Wakorintho sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Umeona? Nasi ametufunulia kwa Roho wake.
Mm.
Kwa maana anaendelea, kwa maana hakuna mtu ajuae yaliyomo ndani ya akili ya mtu au yaliyomo ndani ya mtu isipokuwa Roho wake. Hivyo hivyo kadhalika hakuna ajuae kuhusiana na Mungu isipokuwa Roho wa Mungu anayetufunulia. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba ili msingi, na hata hapo hapo kwenye swala la kuomba, hata kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba chochote sawa sawa na mapenzi yake.
Amen.
Kwa lazima ialign na mapenzi yake. Yeye Mungu anatusikia, na kwa sababu anatusikia tayari tumeshapokea yale tunayoyaomba sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo kwa nini watu sometimes wanaona kama vile sala hazijibiwi? No, je, mapenzi ya Mungu yamekuwa involved? Na ndio maana one of the greatest prayer ni kwamba Baba, mapenzi yako yatimizwe. So msingi mwingine wa kuweza kuaccess divine guidance au msingi au kitu ambacho kinaweza kikatujengea kuwa na strong spiritual foundation, au kwa Kiswahili ni strong spiritual foundation, ni msingi imara wa kiroho.
Amen.
Nimewambia namba moja ni kuwa committed na mahusiano na Mungu, a committed relationship with God, that's the first thing. Lakini namba mbili ni the willingness to follow his instructions, kuwa na utayari kufuata maelekezo anayotupa. Ni wengi kabisa tunajua maelekezo ambayo Mungu ametupa, lakini hatuko tayari kuyafuata. Mfano, wote tunajua ya kwamba zaka ni maelekezo.
Mm.
Ili tuweze kupata zile baraka lazima tutoe, lakini Wakristo wa sasa hivi wanataka wapate baraka, lakini instruction hawazitaki.
Mm.
Na niwaambie tu kwamba baraka zozote ambazo zimeandikwa kwenye Biblia juu yake kuna instruction.
Mm.
Ukiangalia hata kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema kama mtayashika kwa bidii na kufanya yote niliyowaamuru, ndipo anaanza, mtakuwa juu tu wala si chini, hamtakopa bali mtakopesha mataifa, mtabarikiwa mashambani, utabarikiwa kijijini.
Mm.
Umeona, utabarikiwa mijini, mtabarikiwa mashambani. Lakini anasema kama mtashika haya niwaagizao leo kwa bidii na kutenda yote.
Mm.
Lakini sisi hilo swala la kushika hatutaki, tunataka hizo baraka. Umeona, tunataka tuone madirisha ya mbinguni yakifunguliwa, lakini zaka hatutaki kutoa.
Mm.
Nimepause kidogo ingie. Willingness, kuwa na utayari.
Ah.
Kuwa na utayari wa kufuata maelekezo ambayo Mungu anatupa.
Amen.
Kuwa na utayari. Lakini namba tatu naweza nikasema hivi ni niekeje? Sensitivity to the Holy Spirit through prayer and fasting. Sensitivity kwa Kiswahili ni nini? Sensitivity. Lakini najua tunaelewa, eh? Sensitivity to the Holy Spirit ni nini?
Kama msisitizo wa kiroho, eh? Msisitizo wa
Yani ule kuwa sensitive. Engineer, sensitivity kwa Kiswahili ni nini?
uimara, sijui sensitive, imara au
Yani kuwa na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu au kuwa na uwezo wa kuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu kupitia sala na kufunga. Umeona? Kufunga na kuomba ni vitu vya muhimu sana kwa maisha ya Mkristo, na ndio maana kila dhehebu hata ambao sio Wakristo lazima wana involve hichi kitu.
mm.
Kufunga ni kwa ajili ya kuactivate your inner man, kuactivate your spirit. Na ndio maana Biblia inasema hivi, roho hushindana na mwili siku zote, wala haviwezi sijui kufanya. Anasema roho hushindana na mwili siku zote, kitu kama hicho. Yes, roho hushindana na mwili siku zote. Umeona? Alafu pia Biblia hiyo inasema kwamba kwa maana tamaa ya mwili ni mauti, bali tamaa ya roho ni uzima wa milele. Umeona? Kwa hiyo Mungu huwa anawaongoza wale tu ambao wako tayari kufuata maelekezo yake. Hujafuata maelekezo yake, sahau kuhusu mwongozo wa Mungu. Sasa tumeanza kabisa na kujifunza kuhusiana na vision pamoja na divine guidance, tukaelewa maana zake vizuri, tukatoka tukaangalia Mungu anatuongoza vipi. Umeona, tukaangalia sehemu chache tumepita, lakini tukatoka hapo tukaangalia msingi Wa kuweza kuongozwa na Mungu, wa kuweza kupata divine guidance, tukaangalia vitu vitatu ambavyo cha kwanza tumeangalia ni committed relationship with God, lakini cha pili tumeangalia ni the willingness to follow his instruction, lakini namba tatu tumeangalia ni sensitivity to the Holy Spirit through prayer and fasting.
Mm.
Umeona? Zipo namna nyingi, lakini hizo ni kati ya namna kuu za kuweza kuwa na msingi imara wa kuweza kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini sasa tunaangalia funguo ambazo zinatusaidia kufulfill vision tulizonazo, maono tulionayo. Je, ni nini ambacho tunakihitaji hasa ili tuweze kufulfill au tuweze kutimiza haya maono tulionayo? Kumbuka, maono unayapata vipi? Nimeshaongea hapo juu. Sasa tunaenda namna gani au ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kufulfill maono ulionayo? Namba moja ni faith and obedience, ambayo tunaweza tukasema ni imani na utii.
Mm.
Umeona? Vision yoyote ili iweze kuwa fulfilled inahitaji uweze kumwamini Mungu na kutake actions.
Mm.
Watu wengi wanamwamini Mungu lakini actions hawataki kutake. Ndio maana Biblia inasema hivi, wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Mm.
Daniel ni 10:32, sijui 10 sijui 11. Umeona Daniel. Sasa wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kwa hiyo inaanza kwanza kwa kumjua na mpaka utende, maana yake unamwamini. Na ndio maana kwa kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema yeyote amwendeaye Mungu kwanza aamini ya kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo uwezo wetu wa kumwamini na kutii hicho anachokisema ndio kinatupelekea kuweza kufulfill vision ambazo Mungu anatupa. Tumeelewa vizuri eh?
Mm.
Lakini namba mbili, kumbuka namba moja ni nini? Faith and obedience. Utii. Utii ni bora kuliko nini?
Imani sure. Eh? Hii ni bora kuliko.
Karibu, karibu, karibu. Kuliko sadaka, kuliko sadaka. Ni kitabu cha ni Samueli wa kwanza. Anasema tazama utii ni bora kuliko sadaka. Umeona? Yes. Kwa hiyo cha kwanza ni kumwamini Mungu, lakini pia kutii hicho Mungu anachokwambia. Unasikia ndani yako kwamba Mungu akwambia fungua biashara fulani. Je, kama unamwamini hautaanza kuogopa ogopa. Unaanza kufikiria nikifeli, ikifeli itakuwaje? No, tii. Tii. Try. Na ndio maana wazungu wanasema ni bora kujaribu kuliko, yani ule msemo unasemaje? Jaribu ushindwe lakini usishindwe kujaribu. Wengi wanashindwa kujaribu.
Yeah, something is better than nothing.
Umeona? Wengi wanashindwa kujaribu. Kwa hiyo kwa kitabu cha Waebrania 11:6 anatuambia yeyote amwendeaye Mungu kwanza kabisa aamini ya kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, lakini wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haya, funguo nyingine ambayo inatusaidia kufulfill vision tulizonazo ni diligence and hard work. Diligence, bidii na kazi. Bidii na kazi. Umeona? Vision must be pursued with consistency and excellence. Watu wengi tumeignore hili swala la excellence. Hatuna diligence kabisa. Kwa hiyo lazima tujifunze ili tuweze kutimiza vision ambazo Mungu ameweka ndani yetu kwa usahihi zaidi. Lazima tuwe tuna diligence na hard work, lazima tufanye kazi kwa bidii. Yesu Kristo akasema, Baba yangu anafanya kazi hata sasa, mimi nami nafanya kazi. Umeona? Work, work, work. Lakini kwenye kitabu cha Mithali 22:29 anasema, je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hatasimama mbele ya watu wa kawaida, bali atasimama mbele ya wafalme. Version nyingine anasema hata watumikia watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii katika kazi yake. Kwa hiyo lazima tuwe tuna bidii, lazima tuwe tuna diligence na hard work. Umeona? Lakini kitu kingine ambacho kinatusaidia kuweza kufulfill vision ambazo tunazo ni patience and timing. Watu wengi wa Mungu hatuna uvumilivu.
Mtu anataka akianza biashara leo, kesho hiyo imeshakuwa ni ya kimataifa. Ile swala la growth, kukua, watu hawataki kabisa, na ni changamoto kubwa ya vijana sasa hivi. Wanataka vitu vinaitwa get rich quick schemes. Umeona? Ndio maana wanajiingiza kwa vitu kama Ponzi scheme na kubeti. Kwa nini wanataka utajiri wa haraka haraka? Na Biblia ishatuambia mali inayopatikana haraka haraka huisha ghafla. Mali iliyopatikana haraka haraka huisha ghafla. Kwa nini? Kwa sababu hatujui namna ya kumaintain. Tunataka tu kitu cha haraka pa. Ndio maana mtu swala la utajiri linaanzaga ndani na kwenye akili. Kama akili yako ni ya milioni 5, ukapewa milioni 50, utaichezea chezea mpaka ifike hapo milioni 5 ndio utaanza kufikiria. Umeona? Na ndio maana na navyosema patience and timing, God's vision unfolds in phases. Mungu hatoagi vision yote at power. No. Yani the more unaendelea kuobey, ndo the more anaendelea kujifunua kwako, ndo the more anaendelea kuonyesha. Ndio maana yani kuna wengine wanadhani wamefika, kumbe ndo wanaanza. Kwa sababu gani? Mungu amejifunua kidogo tu, wewe unaona umeshafika. No. Mungu yani bado kuna kitu anaweza akafanya zaidi ya hapo. Shida ni kwamba tunaridhika haraka sana. Umeona? Kwa hiyo God's vision unfolds in phases. Lakini wait for his appointed time. Umeona? Na ndio maana kwa kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 anasema hata ikikawia ingojee. Anaanzia mstari wa 2 anasema iandike vision wazi. Iandike hayo maono wazi, iandike. Alafu akwambia hata kama ikikawia ingojee. Kuna mwingine sasa hivi ni mwajiriwa, lakini alitamani amiliki kampuni yake. Umeona? Hayo ndio maono alionayo, kumiliki kampuni. Lakini akijiangalia anaona ameshachelewa. Ndugu, hujachelewa. Mungu alimuita Abraham akiwa na miaka 75. Wewe una miaka mingapi sasa hivi? Abraham ameitwa miaka 70. Na kuna watu hata kwenye real life tu tumeona mtu ambaye ameanzisha KFC, ameanzisha akiwa na miaka mingapi? Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengine wanadhani kwamba huu muda umeisha, kumbe ndio muda sahihi. Umeona? Kwa hiyo have patience and wait for God's timing. Sasa kuna wengine wanatumia hiyo kama kigezo. Na mimi nasubiria wakati wa Bwana, amekaa tu, hamna kazi anafanya, hamna chochote anachofanya, amekaa tu. No, no, no. Kwa hiyo kitabu cha Habakuki 2:2-3 inatuonyesha wazi kwamba hayo maono yaandike, make it clear. Jua kabisa kwamba nini unachokihitaji kwenye maisha. Make it clear. Lakini kitu kingine ambacho kitatusaidia kuweza kufulfill vision tulizonazo ni uwezo wa kuwa na spiritual sensitivity. Umeona? Ambapo tunasema walking close to God ensures continuous direction. Inakuhakikishia uwezo wa kuweza kujua njia gani. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye katika njia uipasayo kuifuata. Just imagine, Mungu anakufundisha, mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye katika njia. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ndio hii, ifuate. Kwa hiyo spiritual sensitivity, watu wengi hatusikii hiyo sauti, hatusikii. Kwa nini? We lack spiritual sensitivity. Na nimekuonyesha hapo juu one of the way to access au kuweza kucultivate spiritual sensitivity au spiritual capacity ni katika kufunga na kuomba. Watu wengi tunadhani kwamba tukiomba tumechelewa. No, no, usije ukafanya chochote kama hujaomba. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Ndipo na amani ya Kristo ipitayo akili za wanadamu. Kuna muda akili za wanadamu zinaishiaga hapo. So the moment umeomba, nini kinatokea? Anakuambia na amani ya Kristo ipitayo akili za wanadamu italinda vyema mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hiyo ni Wafilipi 4:6-7. Kwa tusijisumbue kwa neno lolote, kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. I think nishavielezea hivyo vitu vitatu. Na niliwaambia siku ile nawakumbusha tena. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu Yohana 1:5, 14, 15 anasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba chochote sawa sawa na mapenzi yake anatusikia, na kwa sababu anatusikia tayari tumeshapokea.
Tayari tumeshapokea hayo tunayoomba. Sisi Wakristo huwa tunapokea kwanza before hakijawa revealed. Ndani yako kwanza unakuwa nacho kwanza, na ndio maana ya neno imani. Umeona, faith is the substance of things hoped for, the evidence, ni ushahidi of things which are not seen. Umeona? Kwa hiyo imani kabla haijawa chochote is a substance. Kwenye Amplified Bible anaweka kwenye bracket anaandika hivi, is a title deed. Title deed ni hati. Ni kama mtu alivyo na hati ya kiwanja. Kiwanja kiko Goba, yeye yuko hapa. Au kiwanja kiko Lindi kule, yeye yuko hapa, lakini anakuambia kiwanja changu. Kwa nini? Ana hati? Ana hati inayoonyesha ni ushahidi. Umeona? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huyaoni lakini una uhakika kwamba you have them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho tutaendelea na nini vinazuia kupata divine vision. Ni kwa nini watu hawana divine vision? Kwa nini watu hawana maono ya kimungu, hawana mafunuo ya nini Mungu anataka kwenye maisha yao? Tutaona vitu mbalimbali, tutaona vitu vingine kama disobedience. Wengine wanafunuliwa lakini disobedience, lakini tutaona kitu kama fear and doubt. Ndio Biblia inatuambia hivi, mwenye haki wangu anaishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Sasa mtu anayesitasita ni kama mawimbi. Umeona? Lakini Biblia inatuambia yeyote anayesita asitegemee chochote kutoka kwa Mungu, asitegemee chochote. Kwa hiyo hii sasa tutaendelea nalo kesho, lakini leo ndio vitu ambavyo tumejifunza. Tumejifunza kuhusiana na vitu au keys to fulfill vision, funguo za kuweza kutusaidia kutimiza au kutekeleza maono tulionayo. Tumeangalia funguo ziko nyingi, yako mambo mengi, lakini tumeangalia machache, mambo matano, ambapo tulianza kuangalia kwanza kabisa nini? Faith and obedience. Tukapata reference kutoka Waebrania 11:6. Lakini pia tukaangalia kitu cha pili, tukaangalia diligence and hard work, kitu ambacho Wakristo hawataki kabisa, kufanya kazi. Tena sio kufanya kazi tu, kufanya kazi kwa bidii, diligence and hard work, ambapo tulipata kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Bidii, kazi inatambulishaga watu. Maneno yasikutambulishe, acha kazi yako ikutambulishe. Umeona? Lakini tukaangalia kitu kingine ambacho ni patience and timing. Tukaona kwa kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na 3. Umeona? Lakini tukaangalia kitu kingine cha mwisho tukasema ni spiritual sensitivity, uwezo wa kusikia, roho yako iwe active. Roho. Kumbuka Mungu ni roho, nao wamwendeao wanatakiwa wawe katika roho. Umeona? Na tukaangalia namna gani ya kuweza kuactivate roho zetu. Lakini hatukuangalia tu hivyo hivyo, na hapa natoa summary, tukaangalia vitu vingine, foundation of divine guidance. Tukaangalia namba 1 ni kuwa committed na mahusiano kati yako wewe na Mungu. Lakini tukaangalia willingness to follow his instruction. Lakini tukaangalia sensitivity to the Holy Spirit through prayer and fasting. Unaona? Hiyo ndo misingi ya kuweza kureceive divine guidance. Lakini tukarudi nyuma kidogo tukaangalia namna gani Mungu anatuongoza. Tukaangalia kwamba anatuongoza primary source, na nia msingi kabisa ni kupitia neno lake, lakini kitu kingine ni kupitia sauti ya roho wake, sauti ya roho wake. Umeona, voice of the Spirit. Tukaangalia jinsi Mungu alikuwa anaongea na watu. Aliongea na Filipo kwamba roho akamwambia Filipo, ongozana na huyo mtu. Umeona, yule towashi wa Ethiopia ambaye alikuwa anamtumikia Malkia Kandake, ongozana naye. Lakini tukaangalia pia roho anavyoongea na Paulo. Lakini kwa kitabu cha Matendo ya Mitume tumeona roho anaongea sehemu mbalimbali. Kuna sehemu nyingine anaongea sana, nitengeeni watu ambao wataenda kufanya kazi kwa ajili ya mataifa. Wakatenga, roho akachagua Paulo na Barnaba. Kwa hiyo roho wa Mungu anaongea. Umeona, ni sisi tunatakiwa tu cultivate spiritual capacity ili tuweze kumsikia. Kumbuka, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ndio hii, ifuate, aidha kwenda kulia au kwenda kushoto. Hiyo ni kwa kitabu cha Isaya. Umeona? Lakini pia tukaangalia shuhuda ya Roho, the witness of the Spirit. Kumbuka Roho naye, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na ndio maana Yesu akasema hivi, kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Umeona? Lakini tukaangalia kitu kingine ni vision, kupitia vision ambazo Mungu anazitoa. Umeona? Hiyo ni namna gani Mungu anatuongoza.
Umeelewa? Lakini na mwisho kabisa, au nikisema mwanzo tulianza nao ni kudefine vision pamoja na divine guidance. Lakini nyuma hapo nimeelezea kwamba mchana tuliongea kuhusu preparation on time inavyo matter a lot katika maisha ya mwamini. Lazima ujifunze kujiandaa. Na tulisoma kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa 24 na 25, anasema ants ni nini? Ants ni siafu. Anatukwambia siafu ni watu dhaifu, lakini hukusanya chakula chao wakati wa hari. Umeona, huwa wanajiandaa kwa ajili ya majira ambayo itakuwa ni wakati wa kiangazi, watakuwa hawawezi kukusanya. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe tunajiandaa, we have to be prepared. Na ndio maana kwa kitabu hicho cha Mithali 6:1 nani mstari wa 6 mpaka 11 anasema, ewe mvivu, mtazame chungu.
Mm.
Chungu. Umeona, mtazame chungu ukapate hekima. Yeye hana akida wala kiongozi, lakini hukusanya. Umeona, anajiwekea akiba, hana akida, hana msimamizi wala kiongozi, lakini anafanya hivyo vitu, huwa anajiandaa kwa ajili ya nyakati ambazo zitakuwa unfavorable. Na Biblia inatuambia kabisa kila jambo na wakati wake, na kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna.
Mm.
Maana yake usipopanda wakati wa kupanda, ule wakati ukipita, wakati wa kuvuna ukifika, usitegemee kuvuna chochote.
Mm.
Sasa Wakristo wengi hatupandi, lakini tunataka tuvune kipengele kinapoanzia. Lakini pia tuliona kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 47 na 48.
Mm.
47, 48, 47, 47, something like that. Kwa anasema yeye hajuai mapenzi ya Mungu na hajajiandaa na hajatekeleza, hajayafanya, atapigwa sana. Lakini yule ambaye hajui na asifanye, umeona, wala hakujiandaa, atapigwa kidogo. Kwa hiyo Mungu anategemea kwamba ukishajua mapenzi yake lazima ujiandae. You have to be prepared to fulfill them. Umeona, lazima tu ni watu ambao tunajiandaa, na hii haiji tu kwenye masuala tu ya kawaida, hata kwenye masuala ya kiroho. Unaona, mtu mwingine Jumapili anasali masaa 7 alafu wiki nzima amekaa kimya. No, haitaki kuwa hivyo. You have to be prepared all the time. Be alerted all the time. Yaani kuna wengine ndio ile tusema kwamba wanafunga pale ambapo masaibu yamewakuta, wamekutwa na changamoto ndo wanafunga. No, haitaki kuwa hivyo. Unaona?
Eh,
Anaona mtoto wangu amelazwa, anafunga siku 30. No, anatakiwa kufunga, hiyo ni part of your lifestyle. Mtu anayefunga mara moja kila siku, na ndio maana Yesu aliwaambia wale mitume wake kwamba mapepo walipotoa lile pepo likakataa kutoka, akamwambia mapepo ya aina hii hayatoki isipokuwa kwa kufunga na nini?
Kusali.
Umeona? Isipokuwa watumishi mmelala, umeona? Isipokuwa kwa kufunga na kusali. So kitu ambacho kufunga na kusali kinatakiwa kitengeneze ndani yako, ndani ya roho yako, ndio kitu hicho hicho ambacho ungetakiwa kukitumia nyakati kama hizi zitakapokuja nyakati ngumu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Any question, mtumishi?
Amina. Nataka kujua tu hapo unaposema kwamba kuna nini. Utajuaje kama sasa naomba sawasawa na mapenzi ya Mungu? Utajuaje kwamba sasa na katika maombi naomba sawasawa? Si unajua kama kuna ile neno ambalo kwenye Biblia wanasema watu wengine wanasali tu bila kujua.
Okay.
Mm.
Okay, kwa hivi watu wengi wanadhani kwamba Mungu anasikiliza emotions. No. Biblia inasema hivi, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sio kwamba naangalia machozi, naangalia neno langu nipate kulitimiza. Je, una neno gani katika maombi? Umeona? Mtu mwingine anafika pale, baba, baba, hii. Oh, of course maybe ni unataka kuonyesha relationship ulionao kati yako wewe na yeye, lakini je, neno gani unalo kuhusiana na hiyo changamoto unayomuomba Mungu? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake. Changamoto sio wapendwa, sasa hivi tuna emotions sana, tunaongozwa na emotions. Yaani tunaweka emotions sehemu ambapo inahitaji imani. Sisi tumeweka hapo my emotions. No. Umeona? Kwa hiyo lazima tuangalie kama Mungu anavyoangalia, analiangalia neno lake. Na I think nitakuja nifundishe kuhusiana na hili swala la emotions and faith. Nionyeshe utofauti kati ya emotion na faith nini? Maana watu wengine wanadhani emotion ndio imani. No, no, a big no. Umeona? So lazima tujifunze neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Wakolosai 3:16.
Umeona? Mkifundishana mkisemezana kwa zaburi na tenzi za Roho. Of course, lakini pia kwenye Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mema yanakuja as per the level of your knowledge on him. Kumbuka, Mungu anafanya kazi kupitia knowledge na shetani anafanya kazi kupitia ignorance. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mm.
Sio watu wangu wanaangamizwa kwa sababu shetani ni mkubwa. Hapana, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hapa sasa, kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe kuwa kuhani na watoto wako nimewakataa. Umeona? Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba nikishakuwa nina changamoto, ni ugonjwa. Ehe, Mungu amesema nini kuhusiana na ugonjwa? Amesema kwenye kitabu cha Isaya, anasema Isaya I think ni 55, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Oh, kwa kumbe kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani sisi tumepona. Lakini pia Zaburi ya 103 anasema mimi ni Mungu nikuponyaye magonjwa yenu yote. Sio mimi ni Mungu nikutibuye, mimi ni Mungu nikuponyaye. Kumbuka daktari anatibu, lakini anayeponya ni Mungu.
Mm.
So namna ya kuomba nini? Mungu umesema wewe ni Mungu tuponyaye magonjwa yetu yote. Baba, naomba uniponye. Lakini hiyo haimaanishi ndio excuse ya kutokwenda hospitali. No, tutaenda hospitali kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa profession aliyoweka kwa madaktari, watatutibu, lakini anayetuponya ni Mungu. Na ndio maana kuna watu wanaenda India na bado wanakufa, na kuna watu wanabaki hapa na bado wanapona. Kwa hiyo swala la kuponywa au swala la kupona sio swala la madaktari tu. Mungu anakuwa involved to the highest order. Na ndio maana hata ukipokea matibabu, zile dawa lazima uziombee kwamba Mungu, nitakapoenda kuzitumia hizi, Baba, naomba ujalie uponyaji ndani ya mwili wangu, achilia uponyaji ndani ya afya yangu. Unaona? Yes, kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia neno la Mungu limesema nini kwenye situation nilionayo. Je, Mungu angekuwa hapa angefanya nini? Kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu katika maandishi. So kama hayo ni mawazo ya Mungu katika maandishi, maanake hivi ndo namna Mungu anavyowaza. Na ndo maana alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno haya mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana. Umeona? Na utastawi sana. Kwa alafu niliwaambia kuhusiana na meditation. Alafu sema ya tafakari. Tafakari yetu sio kwa kukaa hivi kama mtu anafanya yoga. No. Tafakari yetu is through speaking. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, kwamba unapokutana na changamoto, wewe continue speak, ongea, sema lile neno la Mungu alilolisema. Baba, umesema hivi. Speak, speak, speak. Kumbuka, kwa mtu huamini kwa moyo hata kupata, na ukiri kwa kinywa hata kupata wokovu. Unaona, hiyo ni Warumi 10:10. Mtu huamini kwa moyo hata kupata haki, na huamini kwa kinywa hata kupata wokovu. Tena I think sije nikawa nimekosea, let me check over here. Warumi. Kwa hiyo tunafanya meditation kupitia mdomo, na huwezi meditate au huwezi kukiri kitu ambacho hujakiona.
Mm.
Unaona? Anasema hivi Warumi 10:10, anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. That's it. Kwa hiyo alipokuwa anamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, maana yake kila unapoenda wewe angalia mimi nimesema nini, usiangalie situation. No, neno la Mungu is above everything. Neno lake yeye liko juu ya kila kitu. Umeona? Hata alipomtokea Gideon, Gideon akamwambia, je, yako wapi yale matendo ambayo tulisikia kwenye Waamuzi sura ya 6? Yako wapi yale matendo ambayo tulihadisiwa na baba zetu ya kwamba wewe Mungu uliwavusha kutoka bahari ya Shamu? Yako wapi? Akamwambia hivi, nenda kwa akili hiyo hiyo. Umeona? Nenda kwa nguvu hiyo hiyo, kwamba huyo Mungu unayemjua, nenda hivyo hivyo nao utafanikiwa. Kwa nini? Mungu hajabadilika. Yeye ni Alpha and Omega, ni yule yule jana, leo, hata milele. Aliyewavusha bahari ya Shamu ndo huyo huyo ambaye tunamwabudu sasa hivi. Umeona? Aliyemsaidia Daudi kumwangusha Goliath ndo huyo huyo ambaye tunamwabudu sasa hivi. Aliyefufua wafu ndo huyo huyo. Kwa hiyo biashara imekufa, Mungu anaweza akaifufua. Umeona? Ni yule yule. Sasa hivi neno la Mungu ni zuri sana. Yaani ukiwa nalo wewe continue liseme mpaka uone inatokea. Likiri. Likiri. Anasema roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu, roho huyo huyo anakaa ndani yenu, naye ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo lazima uangalie, je, kwenye situation ninayopitia Mungu amesema nini?
Na ndio maana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sehemu nyingi utakuta Mungu anasema, laiti wangejua, laiti wangejua, laiti wangejua, kama wangejua, kama wangejua. Kwa nini hawajui? Ndio maana wanaumia. Wangekuwa wanajua wasingeumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yes, kwa kabla hujaanza kulia, kabla hujaanza kufanya chochote, angalia kwanza, je, Mungu amesema nini? Lakini pia kuna situation ambazo mtu anaenda, maana Mungu anaangalia imani. Kumbuka Biblia inasema hivi, Mungu akubali watu kwa imani, sio kwa kutimiza sheria, kwa imani. So ukionyesha kumwamini, kuna wengine wakiwa wanaomba ndo Mungu anaongea, anatamka neno, Roho wa Mungu anawatajia neno, wanaenda wanarifaa. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe hafanyi chochote bila consult neno lake. Kitabu cha Waefeso 1. Sasa yeye in whom subiri nikusomea hapa Waefeso. Umeona? Anasema hivi, na ndani yake, Waefeso 1:11 anasema na ndani yake sisi na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawa sawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Umeona? In English version anasema, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will, ambaye yeye anafanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Mapenzi yake ni neno lake, anafanya mambo yote kupitia neno lake. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba je, Mungu amesema nini? Na sasa hivi unaweza tu ukaingia tu Google, unaangalia changamoto yangu mimi nilionayo sasa hivi ni nimekuwa mvivu kuomba.
Mhm.
Unaingia pale unasema mistari inayoongelea kuhusu kuomba, inakuja mingi tu hapa. Kwa hiyo unakuwa ukiwa unasali unasoma. Nilikwambia usiombe kama mpagani. Read, andaa kabisa kwamba hichi naenda kuomba hichi na hichi na hichi na hichi.
Ah, unakuta labda kwa
Viombe thereafter usikilize mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano
mfano umepata changamoto labda mahali ambapo unahitaji kuomba, sasa Mungu akusaidie.
sikusikii.
Nasema hivi, unakuta umepata changamoto fulani, labda sasa unahitaji kufanya maombi kwa wakati huo huo ambacho changamoto imekutokea, na mistari ya Biblia umeishika sana, yani kama wewe ambavyo jinsi ambavyo naona umeishika, sababu Mungu anataka urify pia maneno yake. Unapoomba ukirifaa kwenye Biblia kwamba Mungu umesema hivi na hivi na hivi, naona kidogo inakuwa ina uzito zaidi. Sasa unakuta hujaishika ile mistari vizuri, kwa hiyo unabaki tu unaomba tu unaomba tu unaomba tu bila kurifaa kwenye
Iko hivi, yani swala la kurifaa hii ni kwa watumishi sana sana, na sio lazima. Of course sio lazima kabisa. Yaani uanze kusema Baba, Waebrania 11:1 umesema Mungu mtakatifu.
Sio hiyo mistari, yani kwamba neno lako limesema hivi,
Precisely. Ni muhimu sana.
hata kama hujashika mstari
At least huo una idea ya kwamba yeye amesemaje. Ndio maana hata Yesu wakati anajaribiwa na shetani, shetani anajua neno, anamwambia imeandikwa, anakuja na neno. Umeona? Na Yesu naye anamwambia imeandikwa. Alianza, nisujudie. Kama kwanza alianza kumwambia geuza mawe haya yawe mkate, kwenye Mathayo 4 na Luka 4. Geuza mawe haya yawe mkate. Yesu akamwambiaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litakalo kinywani mwa Mungu au litokalo kinywani mwa Bwana. Huo ni mstari kabisa. Ni mstari. Umeona? Alafu akamwonyesha milki zote kwa sekunde chache. Akamwambia nisujudie nami nitakupa vyote. Akamwambia imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu wako. Akamchukua akampeleka kwenye kinara kirefu, akamwambia jirushe, kwa maana imeandikwa atatuma malaika wake. Ni kweli imeandikwa kwenye Zaburi, atatuma malaika zake wakubebe usije ukajikwaa. Imeandikwa kabisa. Lakini Yesu akamwambia pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo shetani anajua neno, lakini anatumia lile neno kwa ajili ya kukutega, kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, kukuondoa karibu na
Sasa anasema alikuwa nabii, kwa hiyo maneno yote anayajua.
Mungu.
Tunasema shetani alikuwa nabii hapo zamani, kwa hiyo anafahamu Biblia yote. Ndio
Shetani sio alikuwa nabii, alikuwa malaika. Tena alikuwa malaika wa nuru.
malaika.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli 28, Mambo ni mengi mazuri, sema sasa ndo muda.
Na hapo aliposema kwamba kusali kwa kusitasita, yani unasalije kwa kusitasita?
Aha, ni swala la kusali kwa kusita ni pale mtu anaomba alafu anaanza kufikiria hivi Mungu atasikia kweli? Hivi mbona Mungu anijibu? Hiyo ni doubt, yaani ile kuwa na mashaka. Ndio maana Biblia inasema hivi, anaye sita sita asitegemee kupata chochote. Mtu aniamini kama upepo. Anaye sita sita asitegemee kupata chochote kutoka kwa Bwana. Kwa nini? Watu wengi wakienda kumwomba Mungu hawaendi kama Mungu ndo the last option. No, wanaenda as if Mungu ni among the option walizonazo. Yaani anaenda pale, Mungu nisaidie kitu fulani, alafu baada ya hapo anaanza kuangalia hivi nani anaweza akanisaidia tena na hili, mjomba fulani anapiga simu. Kwa hiyo Mungu anataka ukimtegemea umtegemee kwa 100%, na siku ukiamua kumtegemea Mungu kwa 100% lazima utaona mkono wake.
Mm.
Yes. Kwa hiyo swala la kusita ni hilo swala la kutokuamini. Unaomba kitu ni na hii inatokea mara nyingi pale ambapo mtu anaona labda Mungu anachelewa. Umeona?
Mm.
Yaani yeye aliyeumba muda hawezi kuwa bounded na muda. Umeona? Yeye ndo ameumba muda, kwa hiyo huwezi kumbound kwamba Mungu fanye hichi kitu kwa dakika hii. Huwezi kumweka Mungu katika muda, maana yeye ndo ameumba. Yeye yuko above time. Kwa hiyo yeye anapofanya anafanya kwa muda sahihi. Mungu hajawahi kukosea hata siku moja. Perfect. Kwa hiyo kila anachokifanya anakifanya kikiwa perfect. Umeona? Hajawahi kukosea hata mara moja. Even once. Umeona? Yes, kwa hiyo doubt inakuja pale ambapo watu huwa wanaona kama vile Mungu anachelewa, wanaamua kutafuta option nyingine na kitu ambacho Mungu hakitaki. Ndio maana nakwambia unatakiwa umwamini Mungu. Ni wa kuaminiwa. Sometimes hata sio wa kueleweka, ni wa kuaminiwa. Unatakiwa tu umwamini, kwa sababu kuna vitu anavifanya huvielewi. Anakuambia niite nami nitakuitikia, namba moja, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana kama huyajui, maana yake hujayaomba. Kwa hiyo Mungu ni wa kuaminiwa, wa kuaminiwa. Mungu ni wa kuaminiwa, sio wa kueleweka. Hiyo alisema mama mchungaji, mama Pastor Tony Kapola. Mungu ni wa kuaminiwa, sio wa kueleweka. Ukitaka kumuelewa Mungu utachelewa. Muamini, muamini. Yaani kama tu alivyomwambia Yoshua kwenye ule ukuta wa Yeriko, akamwambia zungukeni ukuta kwa siku 7. Alafu siku ya 7 uzungukeni mara 7, alafu pigeni kelele. Nipe connection kati ya kupiga kelele na ukuta kuanguka. Nipe connection kati ya kuzunguka ukuta na ukuta kuanguka. Kwa hiyo ukianza kufikiria, unaanza kufikiria hapa ni mathematics gani? Hii ukuta una kwa kutumia physics una upenyo kiasi gani, uanze kupima, lakini ule ukuta ulianguka kwa kuzunguka tu. Kwa hiyo imagine watu wanaotaka kumuelewa sasa waanze kufanya calculation. Piga calculation hapo. Hiyo nilifundishwa na Pastor Tony Kapola. Piga calculation kwamba ukuta unaanguka. Mungu anahitajika kuaminiwa, sio kueleweka. Ukitaka kumuelewa Mungu utachelewa. Anaambia Musa, nyanyua fimbo. Bahari inakusa. Nipe formula ya kukusanya bahari. Maji yasimame huku na huku. Just imagine. Umeona? Yes, kwa Mungu ni wa kuaminiwa. Kwa hiyo pale ambapo watu wanashindwa kumwamini, wanataka wamuelewe, ndio inakuja changamoto hapo. Na doubt pia ndio zinatokea. Though unaweza kumuelewa kupitia neno lake, maana amejifunua sana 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 kwenye neno lake. Kwa hiyo kuhusiana na swala la shetani, anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunika, kuanzia mstari wa 14. So tukianza kumdiscuss hapa naona muda umetendea, lakini utaenda kusoma kitabu cha Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa 14 uone jinsi alivyokuwa.
Ezekiel.
Ezekieli sura ya 28. Anyway, acha tu nikusomee kidogo. Anasema wewe ulikuwa kerubi, maana naona ni wewe mwenyewe tu ndio umebaki, wengine wamesha. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae nami, nalikuwa hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Unaona?
Anaendelea sasa hivi, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Umeona? Kwa hiyo shetani alikuwa ni very perfect mpaka tu siku ile uovu ulipoonekana ndani yake. Uovu gani? Alitaka kujifanya kuwa kama Mungu. Umeona? Anaendelea mstari wa 16, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Umeona? Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Mstari wa 17, moyo wako uliinuka. The devil, kumbuka alikuwa ni malaika wa nuru, alikuwa malaika wa nuru. Na Pastor Tony alishafundishaga, kuna somo moja laitwa malaika wa nuru kwenye maombi, mfungo wa maombi ya mwezi wa kwanza, siku ya kwanza, day 1, alifundisha kuhusiana na hili swala. So unaweza hata ukaingia YouTube uka search utaona. Umeona, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Anasema umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Anaendelea anasema kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako umepata unajisi patakatifu, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimekutokeza moto kutoka ndani yako na umeteketeza. Nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujiao kati ya kabila za watu watakustajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hata kuwapo tena hata milele. Kwa hiyo despite ya uzuri aliokuwa nao, lakini kwa sababu tu ya kuasi, Mungu alimtupa chini. Umeona? Tena ukianzia mstari wa 13, yaani ni nzuri. Though hapa anasema maombolezo juu ya mfalme wa Tiro, lakini in other way ndo alikuwa anamuongelea kuhusu shetani. Mstari wa 13 anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Yaani alikuwa amefunikwa kwa vitu vizuri. Umeona, akiki na yakuti manjano na almasi na zabaraji na shoham na yapsi na yakuti samawai na zumaridi. Umeona, na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Kwa alikuwa ni malaika pia anasimamia praise. Umeona hapa anambia kazi ya, yani praise ilikuwa ina overflow ndani yake. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Mm.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Umeona? Kwa wakati anaumbwa, aliumbwa akiwa tayari ndani yake hivi vifaa vya kuimbia viko ndani yake, ambapo ukiangalia hivi vifaa kimojawapo ni trumpets ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya divine worship pamoja na hizi pipes. Mstari wa 13 ukiangalia. Umeona? Kwa hiyo alikuwa ni malaika anaye lead kwenye swala la praise na worship, lakini pia alikuwa ni malaika wa light, na ndio maana Prophet Uebert Angel ameelezea akasema watu ambao wanasikiliza miziki ya kidunia, hizi secular music, wanakosea sana, na wewe kama Mkristo hautakiwi kabisa kusikiliza, na ndio maana utaona miziki mingi ya kidunia inaongelea mambo ya mapenzi mapenzi tu, mapenzi mapenzi, kukutoa tu kwenye uwepo. Na ni kwa nini?
Mm.
Shetani, kumbuka, ile praise iko ndani yake, lakini sasa hivi hawezi kumpraise Mungu. Umeona? Kwa anachofanya hiyo video iko kwenye YouTube yangu, nimeirepost kutoka kwenye nani ya Uebert Angel, kutoka kwenye Instagram ya Uebert Angel. Kwa hiyo ukiingia YouTube pale andika Mtumishi Dismas Manga, utaona kuna video mbili tayari. Moja wapo ni hii inayoongelea hili swala la shetani. Yes. I hope umeelewa vizuri.
Ah,
Leo tumeenda overtime, tumeenda mbali sana.
kwa kweli.
Yeah, Mungu akubariki sana.
Amina. Basi tusali.
Asante. Sasa yes, tuombe.